Kuna unyanyapaa mkubwa sana na habari nyingi sana za kupotosha kuhusu magonjwa ya ngono. Magonjwa ya ngono ni very common, hasa kwa vijana ambao wanabalehe. Unaweza kupotezea swala hili la kuyaongelea, lakini kuna wakati katika maisha yako itafika utapaswa kuliongelea. Na usiogope, hauko peke yako. Watu wengi sana wanaliogopa hili. Hatujawahi kufundishwa jinsi ya kuongelea masuala ya ngono. Labda kama wewe umeshawahi kufundishwa. Lakini sisi wote tunajua kwamba ni muhimu kuliongelea swala hili. Na ni muhimu kuvunja ukimya, aibu na unyanyapaa ili tuweze kuzuia maambukizi ya magonjwa ya ngono. Fuata hatua hizi. Kwanza, nenda kapime. Unaweza kuwa na ugonjwa wa ngono lakini usijue. Magonjwa mengi ya ngono hayana dalili bayana. Kwa hiyo ni vizuri kupima ili kujitambua. Na ukitambulika kwamba una ugonjwa wa ngono, fanya hili la pili. Fanya utafiti. Epuka kuamini dhana potofu. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com kujifunza kuhusu dalili, chanzo na jinsi ya kumkinga mwenzi wako na magonjwa ya ngono. Baada ya hapo, utakwenda kufanya hili la tatu. Amua namna ya kufanya mawasiliano. Unaweza ukaamua kukutana naye na ukaongea naye. Ni jambo jema. Chagua mahala salama na mahala ambapo ni comfortable wewe na yeye kuongea vizuri. Ni vizuri pakawepo na mlango, maana kuna wakati mwingine mambo hayatakwenda sawa na utahitaji kuondoka. Kwa hiyo kuwepo na milango ili uweze kupata nafasi ya kuondoka. Unaweza pia kuamua kumwandikia message au wakati mwingine hata kwa video chat. Sasa hii ni maamuzi yako. Inategemea na tu, bottom line ni kwamba inategemea tu kwamba mahusiano yenu yakoje. Lakini chagua njia ambayo ni sahihi na inaweza kukufaa wewe zaidi. Hatua ya nne ni kufungua mjadala. Hili ndio huwa linakuwa gumu zaidi. Ni gumu kweli kweli. Unaweza ukaanza kwa kumwambia jinsi unavyompenda na jinsi unavyomthamini na unapenda kumlinda. Unaweza ukamuuliza kama alishawahi kupata ugonjwa wa ngono na mjadala ukaanzia hapo, au unaweza ukamwambia moja kwa moja kwamba una ugonjwa wa ngono, alafu ukasubiria reaction yake. Ni kawaida kuhisi aibu, lakini unaweza ukajihisi vizuri zaidi baada ya wewe kufunguka, na yawezekana hata huyo mwenzi wako akakushukuru kwa kumwamini na kumwambia ulichomwambia. Lakini si mara zote matokeo yatakuwa mazuri. Sio mara zote. Sio mara zote kabisa. Kwa hiyo anticipate reaction, dhibiti matarajio yako. Mwingine anaweza kusikia maelezo yako akakushukuru na akakwambia jinsi gani anavyothamini wewe kumwambia hayo uliyomwambia na mkafurahia wote. Lakini mwingine anaweza asikuamini, asiamini kabisa. Hakuna, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Anaweza kuogopa kabisa, akaogopa sana. Sisi tutafanya nini sasa? Tufanye nini? Nitafanya nini sasa? Wakati mwingine anaweza kukuhukumu kabisa, akakuhukumu na kukuuliza maswali magumu, au anaweza kukukataa kabisa, akakukataa kabisa, sikutaki na sitaki kuonana na wewe kabisa. Ukipata mrejesho wa aina hii, unaweza kujisikia vibaya sana. Moyo wako unaweza kushuka. Unaweza kuamua kumweleza mpenzi wako na kujaribu kutoa maelekezo, au unaweza kusimama na kuondoka na baadaye ukamtafuta mkazungumza vyema. Kwa kipindi hicho anaweza kuwa ameprocess mambo vizuri na mkaelewana. Lakini pia unaweza ukawa umejisikia vibaya sana na majibu uliyopewa na ukaamua usionane naye tena. Huo pia ni uamuzi wako. Jipongeze, umeweza. Umeweza kupiga hatua. Sio kila mtu anaweza kufanya ulilolifanya.
Japokuwa kila mtu anapaswa kumwambia mpenzi wake au mwenzi wake anapokuwa na ugonjwa wa ngono, wengi wetu tunashindwa, lakini wewe umeweza. Ujipongeze. Asante, asante sana. Tembelea tovuti yetu ya wikielimu.com kujifunza zaidi kuhusu magonjwa ya ngono.